Toa sauti tumboni, toa sauti tumboni, omba, toa sauti ndani, mwambie Yesu, ninazitaka hizo nguvu, ninaitaka hiyo renki ya kiroho, ninaitaka hiyo renki. Toa sauti, usiombe kwa kuungama midomo, midomo utagamia nyumbani, lakini hapa piga kelele, toa sauti. Unajifunza kutanua mapafu kiroho. Omba, omba, omba mama, omba dada, omba, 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 omba. Unatakiwa kuwa na nguvu kuliko hayo makwazo. Omba dada yangu kwa jina la Yesu, omba kaka, omba kwa jina la Yesu. Toa sauti. Ikariamandalabasata, ikariandalabakatalabasika, ikariamandorobokota, ikariandorobosatalabasia. Paza sauti, paza sauti, paza sauti. Vunja ngome za kuzimu, vunja ngome kwenye fikra. Mwambie Yesu, ninadondosha ngome kwenye fikra, ngome kwenye fikra zinazoniambia mimi ni wa kushindwa, zinazoniambia mimi ni wa kawaida, zinazoniambia mimi ni wa vile vile. Dondosha hizo ngome, dondosha hizo ngome, dondosha hizo ngome kwa moto, dondosha hizo ngome. Wewe ni mwombezi wa taifa, taifa liombewe na wanyonge. Yes. Kuna mtu ataomba mpaka vidonda vya tumbo vitapotea. Wakati anaomba atarudi kupima, ataambiwa mbona nilikupima mimi mwenyewe ulikuwa na vidonda, mbona leo havipo vidonda? Tarry, tarry Jerusalem, tarry in Jerusalem, tarry in Jerusalem, tarry in Jerusalem until the power has come, that ye shall receive power when the Holy Spirit has come, when the mantle has come, when the mantle has come, when the mantle has come. Utaingia kwenye hiyo ndoa na nguvu za Mungu, utakaa kwenye hiyo ndoa na nguvu za Mungu. Ndoa yako ni huduma, ndoa yako ni huduma, ndoa yako ni huduma, rafiki yangu, ndoa yako ni huduma, kaka yangu. Omba hiyo ndoa yako ni kanisa, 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 kaka. Ekaria sata, ekaria sata rabasika, ekaria manda, ekaria manda rabasata, ekanda rabasata, endarabasata rabakoria, indarabasata, indarabasata rabakoria manda rabasika, indarabakoria sata, indarabasata rabakoria, karamanda rabasata, karamanda rabakoria sata, karamanda rabakata, karamanda rabasata rabasika, indarabasata rabakoria, indarabasata rabakoria manda rabasika. Yes, yes. Endelea, endelea, endelea. Nyumba yako haiwezi kuishia njiani. Nyumba yako haiwezi kuishia njiani, mtakatifu. Nyumba yako haiwezi kufa. Nyumba yako, ndoa yako haiwezi kuibiwa. Hawezi kuibiwa ndoa, hawezi kuibiwa ndoa, hawezi wakakuzidi nguvu, hawezi wakakuzidi nguvu. Upo kisimani, chota. Leo umekuja kisimani. Hichi ni kisima cha Yakobo. Alifika yule mwanamke Msamaria aliyekuwa na wanaume matano, lakini aliondoka akiwa ni mwinjilisti akihubiri Samaria yote. Umekuja kwenye kisima cha Yakobo. Baba zetu walichota kisima, walichota maji hapa, na sisi tunachota maji hapa. Ikaria mandara bakata, ekaria mandara bakata. Mwambie Yesu, nimekuja kwenye kisima cha Yakobo. Yatamandara bakata. Rehobothi, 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 upako wa kuana, upako wa kuana. Yatamandara bakata, yatamandara bakoya, yatamandara bakoya, indara bakoya sata. Nadondosha ngome, ngome ya kuzimu iliyosimama kwenye anga, mkubwa wa wachawi aliyesimama kwenye anga, kwenye juu ya nyumba ya mmoja wetu, ninamtandika, ninamvua kinyago alichovaa usoni yule mchawi aliyevaa kinyago, ninamsambaratisha, ninamchinja, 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 ninamkatakata, ninamkatakata. Walisema Tarry ye in Jerusalem. Tarry ye in Jerusalem. Tarry ye in Jerusalem until the fire has come. Msipoe, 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 bado. Bado waonyeshe upinzani mkali. Kama madhabahu ni ya baba mkwe, kama madhabahu ni ya mama mkwe, mwambie sasa hizi Yesu, ninavaa moto zaidi yao, ninakoleza moto ile madhabahu, ninapiga madhabahu yao, ninawasababishia hasara. Kwenye madhabahu kuna kitu wanakitegemea, kuna roho walio ndani ya madhabahu. Nilikufundisha madhabahu ina roho yuko nyuma yake na ndani yake. Wapige wote sasa, wachape, wachape, chapa hiyo madhabahu, chapa madhabahu ya baba yako, chapa madhabahu ya mama yako. Wamepelekea familia yako magonjwa. Kimsingi nyumbani hakuna anayeumwa, ila wamepeleka magonjwa, wamepeleka nguvu za giza. Chapa, chapa, chapa. Wanaoshika watu mnashika huko mnaomba, unashika huko unaomba, wakati umekaba mtu aliyelipuka pepo. Nena kwa lugha, tarry, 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 tarry in Jerusalem, tarry in Jerusalem, tarry. Ya ta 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 ta, ya ta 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 ta. Yes, bado bado, onyesha upinzani. We must show the devil a competition, a stiff opposition. Yes. Roboshikiribanda. Speaking tongues. Wakati mimi natafuta andiko, wewe nena kwa lugha. Nena kwa lugha, mimi natafuta hilo andiko. Robo shanda raba. Nataka ujue kwamba hili sio neno la kutunga. Robo shikiriaba. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. And while being in their company and eating with them, he commanded them to not to leave Jerusalem, but to wait for what the Father had promised, of which he said, "You have heard me speak." Roboshikirikabasikirindirubushaka. Rikamashando robosike. But tarry ye in Jerusalem until the fire has come. Tarry ye in Jerusalem until the mantle has come. Until the mantle has come. Yerobosiki rikamasando roboshaka. Rekashando robosika. Ile biashara yako inatakiwa ipige eko za nguvu. Ile ofisi inatakiwa ukiingia patikisike. Biblia inasema walipokanyaga pakatikiswa, walipofika pale pakatikiswa, walipoomba pakatikiswa, wote pakajazwa Roho Mtakatifu. Hizi wiki Mungu anashusha mantle, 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 healing mantle, healing mantle, prophetic mantle, prophetic mantle. Yes. Unatakiwa kila ukifumba macho unaona, kila ukisinzia unaona maono, kila ukisinzia unaona maono. Toa sauti tumboni, na kusubiria wewe hapo utoe sauti. Toa sauti tumboni kabisa. Rakoshaka. Hiyo ndio tofauti ya kuomba kwa roho na kuomba kwa akili pia. Omba, toa sauti tumboni, usihurumie koo, usihurumie koo, ndio linapona wakati unatoa sauti. Rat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 a. Toa sauti tumboni, unaomba kinyonge. Omba, nguruma kama simba. Sauti ya simba inatokea tumboni, akinguruma watu wanajua mipaka yake. Kumbuka nilikufundisha simba dume kila siku anazunguka mipaka yake akiangalia himaya yake kama imeingiliwa, na kinacholinda himaya ni sauti. Yatamandorobosike, yatamandoroboshatarabasike, yatamandorobosike, yatamandoroboshatarabasike, yatamandorobokoria, yatamandorobokoria sata. Secure your territory with the voice. Secure your husband with the voice. Secure your marriage with the voice. Secure them, secure them. Hawezi kuacha hiyo roho kwa sababu ni roho ametupiwa, ni roho iko toka kwa baba yake, hiyo roho iko toka kwa babu yake. Ni wakati wako kuikata, ni wakati wako kuikata. I promise you by the length of the prophetic. Mungu ananiambia kuna siku mume wako atasimama kwenye wokovu kuliko wewe. Yapokea haya maneno uyaamini. Ninaongea nikiwa nimemaanisha. Yatamandorobokoria, yatamandorobokoria sika, yatamandorobokoria, yatamandorobokoria sika, yatamandorobokoria, ikoria mandorobosata, ikoria mandorobokotorobosia, ikoria mandorobokota, ikoria mandorobosindiribusika, indarabakoria sata, indarabakoria mandorobosika. Lakini mpaka atakapofikia huko, sasa hizi tumwombee, sasa hizi tunene kwa lugha kwa ajili yake, sasa hizi tuombe kwa sababu yuko kwenye madhabahu. Lazima tuishinde ile madhabahu, nami naivamia ile madhabahu, ninashikana na wewe mguu kwa mguu, tunaivamia madhabahu, madhabahu iliyomkamata, madhabahu saba walizokamata, nazivunja kwa nguvu, nazivunja kwa nguvu, Rapakosande rikoshaka ramakosiki. Wewe ulikuwa upatagi mambo magumu kiasi hichi. Sasa hizi unaandaliwa koti, unaandaliwa koti. Utumishi wowote una koti, una koti, una koti. Huduma yoyote kubwa ina koti la moto, ina koti lake. Tarry, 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 tarry ye in Jerusalem. Tarry ye in the Jerusalem. Yes. Yes. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa imani iliyowekezwa ndani yangu, ulisema nikiwa na imani kama chembe ya haradali nitaamuru mlima kung'oka na kutupwa baharini. Kwa kuja kanisani siku ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2024, nina imani zaidi ya chembe ya haradali, ndio maana niko hapa. Kwa imani hiyo ninatengeneza njia na mlango, njia na mlango wa kimwili na wa kiroho kuingia kwenye mfumo ulionikusudia niingie mwaka huu na tarehe hii na mwezi huu ulionikusudia ili nifanikiwe. Mpigie Yesu makofi, kuna kitu kinatokea. Haya makofi ni sehemu ya maombi. Haya makofi ni sehemu ya maombi. Wakati unapiga makofi kuna mtu anashukiwa na nguvu za Mungu. Piga hayo makofi, ni maelekezo kutoka kwa Yesu. Yes, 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 yes. Yes. Kuna moto unashuka juu ya mtu wakati anapiga hayo makofi. Yes. Utashangaa anaposema acha kupiga makofi, kuna mwingine hataweza kuacha. Haya makofi ni maelekezo, hatujawahi kufanya hivyo. Rapasata. Rapakoshanda. Yes. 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 Yes, I see fire falling on somebody. I see fire falling on a man. I see fire falling on a man. I see fire falling on a woman. Una huduma. Huduma utaombea makanisa, utaombea watumishi, utaombea taifa, utaombea taifa. Take that fire. Take that fire. Yes. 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 Stop. Yes. Yes. Angalia hicho kitu kilicho ndani ya makofi. Yes, unaona? Kaguswa. Ni Mungu ameshuka wakati anapiga makofi. Yes. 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 Ratatatatata. Waombezi wa taifa. Waombezi wa taifa wawili wako humu ndani. Watu watakaoombea Tanzania, watakaoombea bunge, wako waombezi watakaoombea bunge. Yes. Acha kupiga makofi. Yes. Acha kupiga makofi. Yes. Acha kupiga makofi. Yes. Robo shaka. Ramasika ramakoria. Kisima kimetibuka wakati unapiga makofi. Kuna watu wawili humu ndani wameitwa kuombea Tanzania. Wao watakuwa matajiri sana wakati wanaiombea nchi. Wakati wanaiombea nchi watakuwa wanakaa juu ya bendera ya Tanzania. Wanapoomba watakuwa wanaonea maono nchi. Ramasando roboshiki. Na wao wataketisha watu sahihi kwenye mifumo. Lakini kuna wamama wawili wameitwa kuombea ndoa. Yamkini walikuwa hawajajua huduma walizopewa. Wakati nafundisha juu ya wamama wawili niliokutana nao kwenye mlima, na wao wamepata kujua okay, na mimi huduma yangu, I am a prophet wa kwenye ndoa. Wakati ninaongea haya, reko shanda ramasiki, a prophetess, a prophet, a apostle, a teacher who is supposed to pray for marriage. Rapa sika. Kika mikono, kuna moto unashuka juu yako, na ndio utambulisho wa hiyo huduma, na unaenda kuanza. Hujaambiwa ufungue kanisa, utakuwa unaombea wanandoa wenye ndoa changa na watasimama kwenye ndoa zao. Na usishangae kuanzia leo counseling nyingi utakazowafanyia watu ni kesi zile zile ambazo na wewe unapitia. Vitu ambavyo wanakuletea ni vitu ambavyo na wewe unaangalia kusema mbona hichi ndio huyu ananielezea kitu changu. Ninatuma nguvu za Mungu zishuke juu yako kama umeme. Wakati naendelea hapa nimekumbushwa nikukumbushe kitu. Musa alipoona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei, alikuwa anakuwa anointed na moto. Leta bakuli ya kutapikia haraka, mpe huyo mtu. Rapashata, tulia pastor, tulia. Ropo shanda rapasiki kiria korobo shandere pokoria. Musa alipoona kile kijiti kinachowaka moto lakini kikawa kiteketei, ninachotaka kukwambia ni kwamba ule moto aliokuwa anauona kwenye kijiti ukamvaa. Kwa hiyo Moses was anointed with fire. Kuna watumishi wa Mungu wamekuwa anointed na moto. Na hawa watumishi watakapoangalia madhabahuni muda huu, ule moto uliomwanointi Musa utashuka juu yao.
Nasema asante kwa upendo wako, asante kwa damu yako. Ninaambukiza moto uliomshushia Musa katika kijiti kile, ushuke juu ya huyo dada, ushuke juu ya huyo kaka. Yes, yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu juu ya huyo binti, Roho Mtakatifu juu ya huyo kijana, juu ya huyo mama, juu ya huyo single mother, juu ya huyo mama, juu ya huyo mama. Pita, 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 pita mpaka kule nyuma kwa vijana, kwa vijana. Kuna vijana mnatakiwa kutembea na moto, mnatakiwa kutembea na moto, mnatakiwa kutembea na moto. Kuna wanandoa wanarudi leo nyumbani na moto, watakapokanyaga nyumba zao, watakapofika kwenye nyumba zao, kuna kitu cha tofauti kitakuwa kimeingia. Ule moto uliokuwa kwenye kijiti cha Musa, kwenye kijiti cha Musa. Ya ta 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 ta. Father, I apply my faith now. I release my faith. Catch that fire. Catch that fire. Catch that fire. Nasikia sana mzigo leo kuombea eneo la ndoa, sijui kwa nini. Nasikia mzigo sana wa kukumbuka eneo la ndoa. Kuna watu viganja vyao viwili vitagusa huo moto, vitagusa huo moto. Ukitoka nenda nyumbani kabandikie watu, ukiweza mbandike hata mume, kwa namna tu ya kuongea, hata ukimgusa bega. Rapapapapapapa. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. I anoint you with the fire. I anoint you with the fire. I anoint you with the fire. Yes, my Father. Yes, my Father. Yes, my Father. You have never failed. You have never failed. I cover them with the mantle, the mantle, the mantle. Yes, yes. Roho Mtakatifu, ujazo wa moto, ujazo wa huo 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 moto kanisa. Kila mmoja apokee huo moto, pokea huo moto, pokea huo moto, pokea huo moto. Koti la moto, koti la moto, koti la ndoa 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 la moto. Koti, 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 koti la moto, koti la moto, koti la moto, koti la moto, koti la moto. Mpo, mpo zaidi ya watatu, mpo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, koti, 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 koti la huo utumishi, koti la huo utumishi. Huo mkono hautaachwa na hizo nguvu mpaka masaa 8. Huo mkono hautaachwa na huo moto mpaka masaa 8. Yes, yes, yes. Moto, moto, moto kwenye huduma, moto kwenye utumishi, moto kwenye utumishi. Huo utumishi unaopingwa, huo utumishi, hiyo nafasi, hiyo nafasi yenye vita, hiyo nafasi yenye vita, hiyo nafasi yenye vita. Ninatuma moto kwenye nafasi ya mke, nafasi ya mke, nafasi ya mke, nafasi ya mke, nafasi ya mke. Ninawasha moto, ninawasha moto. Fire! Nafasi, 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 bado, bado. Yes. Wanaotaka kukutoa kwenye hiyo nafasi, wewe ndio utawatoa, wewe ndio utawatoa, wewe ndio watawatoa. You are going to speak, you are going to speak and it is going to happen. Utasema kwamba kuanzia tarehe hii ya 25 mwezi wa 9 hawatasimama tena kuipinga ndoa yangu. Yetetetetetetetete, yetetetetetetete, yetetetetetetete. Fire! Kwenye ndoa hawawezi, hawawezi. Naona watu wanatamba, mimi nina nguvu kuliko ndoa yake, lakini Yesu ananiambia wewe una nguvu kuliko wao. Yes, yes. Nasikia bado eneo la ndoa, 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 ndoa. Mnataka kumuondoa kwenye nafasi, mnataka kumuondoa kwenye nafasi. Yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kwenye hiyo mikono, Roho Mtakatifu kwenye hiyo mikono. I renew their power. I renew your fire. I renew your fire in her. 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 Fire. Yes. Achia mzimu, mzimu wa upande wa mume, mzimu wa kihaya, mzimu wa upande wa mume, mzimu wa upande wa mke. Haya, kashika moto, shika moto. Nimepewa upanga kwa ajili ya mizimu, utajuta. Nimepewa upanga maalum kwa ajili ya mizimu, utajuta, utatoka, utajuta. Na kusikia, na kusikia na nakuona, na kusikia. Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Yeyote aliyeibiwa ndoa mahali hapa anarudishiwa ndoa yake. Yes. Yes, catch the fire, Catch the fire, catch the fire, catch the fire. Mwangalie kisogo. Catch the fire, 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 the fire in your hands. Mikono, mikono. Utamwacha tu, utamwacha. Endelea pastor. Yes, kuna watu watatu wanatakiwa kushika kitu kwenye mkono. Naona kama mmepewa upanga, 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 upanga. Nasema tena upanga. Hiyo ndoa, hiyo nyumba, hiyo kanisa, ni wewe umepewa upanga. Utakapoinua huo upanga, watu watafanikiwa, watu watainuka. Inua huo upanga, usiushushe. Usitamke maneno ya kukata tamaa, usitamke maneno ya kukata tamaa. Ile vita inayopiga kimifumo, ile vita inayopiga kama kikundi. Yes. Fire, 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 fire. Yes. Shika huo moto, shika huo moto. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninatamka kwa mamlaka tukufu ya Mungu, ile huduma ya kuomba na kuona, ile huduma ya kuombea kanisa, kuombea kanisa. Roho Mtakatifu, ninaachilia huo moto wa kuombea madhabahu, moto wa kuombea madhabahu, moto wa kuombea madhabahu, moto wa, kuna watu mnatakiwa mkiwa lindo, lindo liwake moto. Watu wengine wengi wajiunge na nyinyi lindoni, watu wengi wajiunge na nyinyi lindoni. Pokea hayo mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi lindoni, mafuta lindoni, mafuta lindoni, mafuta lindoni, mafuta lindoni, mafuta lindoni, mafuta, mafuta lindoni. Yes, take that fire, take that fire, take that fire, take that fire. Yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. And ye shall receive power. Ye shall receive the anointing. The anointing to carry others when they have fallen. Upako wa kuwabeba wengine wakichoka. Upako wa kuwabeba wengine wakichoka. Yesu, ninaachia moto ndani yake wa kuwabeba, kuibeba familia. Maana familia, nasikia baba, mama wamechoka. Watu wamechoka kutumainia, wamechoka, hawajui washikilie wapi, lakini kwa kupitia nguvu ya huyu mmoja familia nzima inaabudu. Yes. Pita, pita Yesu, pita Yesu, pita kwenye hilo tumbo, pita. Nahifadhi nguvu tumboni, nahifadhi nguvu tumboni, nahifadhi nguvu tumboni, nguvu tumboni, nguvu za Mungu kwenye tumbo kama umeme, nguvu za Mungu tumboni, nguvu za Mungu tumboni, nguvu za Mungu tumboni, nguvu za Mungu tumboni, nguvu kwenye kiuno, nguvu kwenye miguu, nguvu kwenye eneo la ndoa, ile ndoa, ndoa inayotarajiwa. Yesu, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Ratatatatatatatata. Yes, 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 yes. The fire of the Holy Spirit, the fire of the Holy Spirit, the fire kwenye biashara. Utaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, utaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo biashara itafanikiwa na hiyo manto ya maombi. Hiyo roho ya maombi ndio itakayoinua hiyo biashara. Haijalishi uchumi wa wafanyabiashara wenzako, wa kwako utatokana na hiyo maombi. Yes. Pita Yesu, pita, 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 pita Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Nataka ukaachilie imani yako wazi. Fungua moyo wako hata kama sijakugusa. Kuna watu wawili ni intercessors na wao wanatakiwa kuintercede alafu kufanikiwa. Sijui kama mnaweza kuamini, lakini kuna watu kwa ajili ya kuomba tu wanafanikiwa. Na wanaona, wanaomba, wanaona makanisa yanainuka. Naomba ufumbe macho kwa imani. Alafu ndani yako mwambie Mungu, ni mimi. Wako wawili lakini mimi sijasema ni nani. Kwa hiyo anaweza kuwa ni yoyote. Kuna waombezi wawili humu ndani watakuwa wanaomba mno. Maombi yao sio ya kawaida. Wao ni hata wakikaa kwenye madeski yao pale kazini, nguvu za Mungu zitakuwa zinawatembelea kama mtu kabisa amekuja. Unajua kwamba aliyekuja hapa sasa sio mtu. Utajua kabisa kwamba aliyekuja ni Mungu. Hii nguvu unayoisikia yada mara 3 ama mara 7 itakuwa inashuka kazini, inakwambia it is time to intercede. I don't care what you are doing or what you are thinking, but it is time to pray for the nation. Na utakapotii kumbe umeshika lindo la taifa. Biblia inasema nimeweka walinzi juu ya Israeli, hawatanyamaza wala hawatasinzia. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Ninaomba wenye kumkumbusha Bwana wakiwa wamefumba macho, ninaachilia hizo.
Utakavyosikia. Pokea hiyo nguvu saizi kwa jina la Yesu. Pokea. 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 Yes, ni wewe. Ni wewe. Ndivyo hivi unavyojisikia saizi, ndivyo utakavyosikia pale ukiwa unahudumia watu. Ndivyo utakavyosikia ukiwa umeingia kwenye kile chombo cha usafiri. Ndivyo utakavyokuwa unasikia hivi, hichi unachokisikia saizi. Yes, Mungu ananiambia baadhi yao waguse. Utakaposikia hii hali, utakaposikia hii, maana yake Mungu amefika, utakuwa ni wakati wa kuomba. Yes, touch them, touch them. Yes. Yes, utakuwa unasikia hivyo. Na ujue amefika, usijiulize hii nini, ni majini. Ni Mungu ananiambia mnaanza kuanzia kesho. Usimwambie sijui nina madhaifu, mimi kuna siku na kunywaga pombe kidogo. Hapana. Akikwambia omba, anza kuomba. Udhaifu wako utaishia hapo ndani. Yes. 1, 2, 3, hicho kitu kimeachiwa. Yes. Yes. Utasikia hivyo. Utasikia hiyo hali. Hivi ndivyo utakavyosikia. Yes. Touch. Hiyo afya inaponea hapa. Hiyo afya inaponea hapa. Hicho kitu kinachokusumbua muda mrefu ndio kinapona hivi. Ndio kinapona, ndio kinapona. Ile sehemu yako ya kazi, ile sehemu ya biashara ndio inapona hivi. Hivi ndivyo utakavyosikia. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Sikia hiyo mikono inavyowaka moto. Utajisikia kuna hali Mungu ninamtakasa kwa damu ya Yesu, namtenga na kila nguvu ya giza haitamweza kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Najua unapita ndani ya mwili wake, unapita kama umeme. Yes. This is what you see. Yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kuna mtu jicho lake la fedha, jicho lake la fedha kuzimu ilikuwa imelikamata. Yesu ananiambia limerejeshwa. Nisikilize Mtakatifu, Yesu ananiambia limerejeshwa, na kuanzia sasa hutakosa fedha. Yes. Yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Mafungu ya 10 ya ajabu utatoa. Utakuwa na uwezo wa kufinance vitu, makonseti makubwa ya sifa na kuabudu. Ni wewe, Mungu ndo amekuita. Ni wewe, ni wewe. Roho Mtakatifu ni yeye ndo ameitoa makonseti, atakuwa analipia kuwaleta kina Messi Chino. Ni huyu. Yes. Yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Mungu ananiambia jicho la uchumi, jicho la uchumi, jicho la uchumi. Ukisikia hiyo sensation kesho, ukiwa hata uombi, ujue Yesu amekuja. Anataka muanze kuomba. Ndio huyo, ndivyo utakavyojisikia hivyo. Yes. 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 Bado, bado, bado. Ananiambia funga ibada, maliza, na nitaendelea kuwashikilia vinywa vyao. Nitaendelea kuwashika hivi hivi mpaka nyumbani. Mwambie simwachi mpaka masaa 8. Ananiambia mwambie huyo kaka, mwambie huyo dada simwachi until 8 hours. Achunge anachokiongea, achunge anachokifanya, achunge vitu anavyovila, achunge kwa kuwa niko pamoja naye. Yes! 8 hours from now, the fire of God will be upon you. Yes. 8 good hours from now. Rapashando Korea. Rapapapapapapapa. Utakuwa tu unasema kwa lugha kwa ajili ya hili kanisa na kwa ajili ya makanisa mengine ya kiroho. Utakuwa unasema kwa lugha kwa ajili ya hili kanisa na makanisa ya kiroho madogo mengi ya ta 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 ta. Na hautakosa mtu wa kukusaidia siku zote za maisha yako. Hautakosa pesa siku zote za maisha yako. Hautakosa mfumo sahihi kwa kuwa umetengeneza njia kupitia hii maombi. Kuna watu mtakapokuwa mnawaza 700,000, kuna mtu atakuwa anaguswa, anaambiwa fulani ana shida ya 700,000 ya kodi saizi, mbariki, pesa ipo, ni wewe ufahamu wako umekataa. Take that fire, take that fire, take that fire. Ufahamu wako unapokubali huu nabii, people to bless you are everywhere on this planet. People to bless you are everywhere on this planet. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Makofi kwa Roho Mtakatifu.